Kwa majina yangu naitwa Hamadi Mbeare, katibu wa Chadema mkoa huu wa Mbeya. Leo mahususi kabisa nahitaji kuzungumza swala moja tu ambalo linahusu tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 2024. Kama ambavyo chama chetu kupitia mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe aliweza kuzungumza na umma wa Watanzania tu mara tu baada ya kutoka kwenye mazishi ya aliyekuwa kiongozi wetu na mjumbe wa secretariat ya chama chetu taifa Kamanda Ali Kibao Mohamed. Baada tu ya mazishi yale aliitisha kamati kuu ya udharura ama maalum kwa ajili ya kuzungumza masuala machache yakiwemo ya utekaji na upotezwaji na mauaji ambayo yanaendelea katika taifa letu. Na akatoa maelekezo kwamba mnamo tarehe 23 tunakusudia kuwa na maandamano ya nchi nzima ambayo yataanzia pale Dar es Salaam kwa ajili ya kushinikiza tu wale wenzetu wote ambao wametekwa waweze kuonekana na wengine wote waliouawa haki zao ziweze kupatikana, ikiwemo wale ambao wamewaua kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Na kabla ya tarehe 23 alitoa siku za serikali angalau kuwaonesha ama watu ama vyombo vinavyohusika viweze kufanya kila linalowezekana ili watu hawa waonekane, kwa sababu wanaotiliwa shaka na kushukiwa kwa ajili haya mambo ni watu wenyewe waliopo kwenye mfumo. Na alitoa mpaka tarehe 21 hawa watu wameshakwisha kuonekana, wale wenzetu ambao wametekwa na mpaka leo hawajaonekana, wakiwemo wakina Deusi Soka, wakina Mlai, wakiwemo mdogo wetu wa Mbeya hapa Chaula na wengine wote. Kwa alitoa hiyo opinion kwamba lazima waonekane, na wasipoonekana basi maandamano tarehe 23 yaendelee ili kudai haki hizo. Sasa ninachoweza kusema kwa mkoa wangu wa Mbeya kwamba kupitia ile sauti ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, lakini viongozi wa kanda baadaye na mwenyekiti wetu wa mkoa, sisi Mbeya tumejiandaa kwa ajili ya maandamano, kwa ajili ya kwenda kudai haki za Watanzania, kwa sababu hakuna aliye salama. Iwe ni mimi, iwe ni wewe ama mwingine yeyote, hakuna aliye salama. Hakuna anayejua kesho yake. Sasa ili kukomesha haya mambo lazima tuende tuunganishe nguvu, tupaze sauti kwa pamoja ili kukomesha mambo kama haya. Na njia pekee ambayo tumeona tuitumie kwa sasa ni njia ya kikatiba ya kushiriki maandamano ambayo yametangazwa kufanyika tarehe 23. Sasa jambo jingine ambalo unaniuliza kwamba msemaji wa jeshi la polisi David Misime hivi majuzi ametoa kauli kwamba maandamano yale ni haramu na hayapaswi kufanyika, lakini watu wote ambao wanatoka mikoa mbalimbali hawapaswi kwenda Dar es Salaam kushiriki maandamano hayo kwa sababu ni kinyume cha sheria. Kwanza niseme tu, ninafikiri ni bahati mbaya sana tumekuwa na watu ambao wapo kwenye sekta muhimu kama hizi, lakini yamkini wasijue. Sisi hatulazimishi maandamano yafanyike. Tunachoshinikiza ni kwamba watu wetu waliopotea, watu wetu waliouawa, kina Ali Kibao, haki zao za msingi ziweze kupatikana, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuishi. Hakuna haki inayompa mtu yeyote kwenda kumshikilia mtu ama kumteka mtu. Kwa hiyo niseme tu sisi tumeipuuza ile kauli. Sisi Mbeya tumeipuuza ile kauli na tunaendelea na maandalizi ya kuhakikisha tunakwenda kushiriki maandamano endapo hawa watu hawatapatikana, endapo wakina Soka, wakina Deonizi Kipanya hawataonekana, sisi tunakwenda kushiriki maandamano. Na mimi nitoe mwito kwa viongozi wote wa majimbo yote ya mkoa wa Mbeya, viongozi wote wa kata 179 za mkoa huu, viongozi wa matawi yetu yote waendelee kupanga namna gani wanakwenda kushiriki maandamano haya kwa ajili ya kuhakikisha wanashinikiza ili wenzetu waonekane, haki za wenzetu waliouawa zikapatikane. Kwa hiyo nifikiri sisi Mbeya tunaendelea vizuri na tuko sawa sawa. Lakini kama haya maneno ya David Misime anafikiri anaweza katutisha tukaogopa, nafikiri sio wakati wake. Hatupo tayari kwa ajili ya hilo kwa sababu hakuna aliye salama. Tunachoweza kusema ili haya maandamano yakomeshwe, basi vyombo vinavyohusika ama watu wanaowashikilia hawa wenzetu basi wawaonyeshe, aidha wao ni marehemu ili tupate nafasi ya kwenda kuwahifadhi wenzetu, ama tuone miili yao, Lakini kusema watatutisha kwa namna hii na kututisha huku ndo kunaonesha dhahiri ya mkini wao ndo wanawashikilia. Sisi tunasema tuungane kuwasaidia wao kupaza sauti za pamoja ili hao wenzetu waonekane. Mtu mwingine anakwambia hapana, maandamano ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa sheria, kwamba sisi tunaweza na tutatoa taarifa. Kwa sababu tulishatoa room kwamba mpaka tarehe 21 tusipoona hawajaonekana mpaka tarehe 21 ndo tuchukue hatua nyingine za kutoa kwamba tutapita njia ipi na ipi na ipi, tutakubaliana. Tunachoweza kuwaomba jeshi la polisi na David Misime yeye ajiandae kuhakikisha anaimarisha ulinzi kwa ajili ya kuwalinda waandamanaji tarehe 23. Kwa hiyo sisi in short tunakwenda kushiriki maandamano kwa ajili ya kushinikiza madai ya msingi ambayo tunayasema, yakiwemo na haya niliyoyazungumza yaweze kufanyika na haki za wananchi wetu ziweze kupatiwa ufumbuzi. Hayo ndo tunaendelea nayo kwa sasa kwa Mbeya. Cha watu kukamata kamata kwamba eti kwa sababu kilichotokea Mbeya wakati vijana wanaadhimisha siku yao, watu kuandamana, polisi kutumia gharama kubwa, magari zote za aina zozote zile. Hii juzi nilikuwa namsikiliza, jana tulikuwa tunamsikiliza padri mmoja wa kanisa nadhani kama ni KKT ama ni Roman, jana wakati wanaadhimisha siku ya Ekaristi Takatifu pale nilimsikiliza mmoja wakati anamkaribisha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, akawa anawaambia waumini kwamba naomba msaidieni Antipas Tundu Lissu ili kufika pale madhabahuni. Lakini wakati anapanda hakumuonea huruma, badala yake alichosema akasema ukombozi ni gharama, demokrasia ni gharama. Kwa hiyo kama wanaweza wakatutisha ama wanajipanga kuja kutufanyia kama ambavyo yalifanyika walitufanyia Mbeya, ninafikiri ndo gharama yenyewe ya demokrasia. Tupo tayari kubeba maumivu na gharama zote kwa ajili ya kutetea taifa letu, kwa ajili ya kutetea wenzetu, kwa sababu hakuna aliye salama. Kwa hiyo kama ni sehemu ya kututisha, hatuombei yale yaliyofanyika Mbeya yakafanyike, lakini itakapolazimika yafanyike kwa sababu ya kuwakomboa wenzetu, kwa sababu hakuna aliye salama, hatuna budi kuyavulia hayo maji na kuyaoga. Mipango ni mingi ambayo ni ya ndani ya chama na kwenye taasisi mbalimbali, na hususan maandamano haya watashiriki watu wengi sana, sio tu kwamba wanachadema. Kuna taasisi mbalimbali za kiraia ambazo tumefanya nazo mawasiliano na wanasema wako tayari kushiriki kushinikiza haya ambayo yanafanyika, zikiwemo taasisi za dini. Ndio maana naona viongozi wa dini wamekuwa mstari wa mbele kukemea haya. Kwa hiyo maana yake ni mambo yaliyo mengi. Ni namna gani tutaanzia kwenye njia zipi, tutapita kwenye njia zipi? Chama chetu kishatoa rumu kwamba serikali ihakikisha inafuatilia mpaka tarehe 21. Kwa hiyo nafikiri mengine yatazungumzwa kuanzia hiyo tarehe. Kwa hatua ya sasa ni kila mmoja anajiandaa kwenda kushiriki maandamano ambayo yatafanyika mwezi huu 23 pale Dar es Salaam. Hatua ya kwanza ambayo tunaanza ni hatua ya maandamano. Tuone hii hatua inatufikisha wapi. Sisi tuna imani itaenda kuzaa matunda, kwa sababu ndo nguvu ya umma. Hakuna chombo kikubwa zaidi ya wananchi. Wananchi ndo wenye mamlaka, serikali nzima ni ya wananchi. Kwa hiyo wananchi kwa umoja wetu tunaenda kujumuika kwa pamoja kuhakikisha wenzetu wanaonekana. Hii ya kusema hawataonekana, nafikiri ili tulizungumze baada ya maandamano. Ni imani yetu, baada ya hichi watu wetu watakwenda kuonekana, kwa sababu tuna imani, tunaamini wako hapa hapa na bado wataendelea kuonekana. Haina maana kwamba hatukubaliani na David Misime, kwa sababu tukikubaliana naye manake tunahalalisha utekaji uendelee katika taifa letu. Tunahalalisha mauaji yaendelee katika taifa letu. Sasa sisi hatutaki hayo. Sisi tunataka kuvisaidia vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunakomesha hii tabia kwa pamoja. Kwa hiyo kutuambia sisi eti tukome ama aiza hatuheshimu sio sawa sawa. Sisi tunachotaka ni kupinga, na ndio maana tumesema kufikia tarehe 21 wakiwa wameonekana hatuna haja ya kwenda kuandamana tena. Lakini kwa hatua ya sasa hawajaonekana. Ama wewe umewasikia wapi? Mimi sijawasikia mpaka leo. Wakishasikia hata kesho, nafikiri hatuwezi tukaendelea na kile ambacho tulikuwa tunaendelea nacho. Lakini kama hawataonekana tutashinikiza mpaka hapo watakapoonekana. Ndio maana tumesema maandamano yetu hayatakuwa kwamba ni tarehe 23 kwamba ni Gresha. No, yanaanza tarehe 23 mpaka haki za msingi zitakapopatikana za hao watu. Haijalishi itachukua muda gani, lakini ni mpaka pale ambapo itabidi. Kwa hiyo kwenye issue nzima ya upendo, amani na utulivu, Chadema tunaililia. Chadema tunahitaji upendo katika taifa letu. Upendo katika taifa letu ni pamoja na kuthamini mchango wa wenzetu. Hatuwezi tukasema tunaupenda wenzetu eti wakiwa kwenye matatizo sisi tuwe majumbani, tuendelee kula nyama, tuendelee kula kitimoto. Haitawezi kuwa sawa sawa.
Upendo tunaousemea ni pamoja na kulia na wenzetu ambao wapo kwenye maumivu, hatujui maisha yao, hatujui wanaishije, wanakula nini. Kwa hiyo tunataka kuumia nao, tunataka kulia nao. Yale madhira wanayoyapitia ndo tunataka tuyabebe na sisi iwe sehemu yetu, ili kwa pamoja ndo tutengeneze upendo. Kwa hiyo jeshi la polisi na watu wengine kama wanahimiza upendo, upendo ni pamoja na haki za hawa ndugu zetu ambao mpaka leo hatuonekani na wengine wamekufa. Kwa hiyo tunataka tuwaumize wakina Ali Kibao, wengine wafe. Hatuko tayari tena, tunafikiri ifike kikomo sasa kwa ajili ya hawa ambao wametupitisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.